Wakiwa kwenye ndoa. Changamoto mtu anatakiwa azijue ni zipi? Kwa sababu mwingine anaweza akachukulia tu changamoto labda ndio kama hivyo kunyimwa haki ya ndoa au changamoto kupigwa au, lakini kumbe kuna changamoto nyingine ambazo wanawake watu tunazifanya ni changamoto kwenu wanaume, lakini sisi hatujui. Sisi tunaona tu ni kawaida kwa sababu mwanaume wangu hajasema na ni aina ya maisha ambayo tumezoea kuishi. Hebu tuelezee hizo changamoto.
Ni kweli sisi ofisi yetu inapokea malalamiko. Wapo wanaume walioripoti kwenye ofisi yetu kwamba wakitoka kwenye mihangaiko yao, kwenye shughuli zao ya kujitafutia kipato, wakifika nyumbani, maana yake unaposema sasa, maana mimi mke wangu nimerudi, nilichokipata ni hichi, at least labda umetoa shilingi 5,000, 10,000 mfano tunatolea, lakini bado mwanamke hana moyo wa kuridhika kwamba ni kweli umepambana, umepata ile, unasachiwa. Tumeona pale ofisini wanakuja sasa, mimi mke wangu ananisachi kila siku, mimi sielewi kwa nini ananisachi, na akinisachi hakuti chochote, lakini ananisachi. Akikuta labda 1000 nimeisahau, hii uliacha kwa sababu gani?
Ugomvi.
Sawa. Hilo tulilipokea, tumejaribu kuwasaidia. Na wapo wanaume ambao wamekuja kulalamika ofisini kwetu, wananunua tendo la ndoa.
Ni mke wake kabisa.
Mke wake kabisa, kwamba bwana wewe sasa sikiliza, mimi na stress kibao, masuala ya nani mapenzi hapa sasa hivi yani ipo tu kwa sababu ndo basi tu kwa sababu ndo, lakini mimi niko mbali sana sasa hivi. Mimi na mikopo, nimekopa huko, na michezo nacheza, kwa hiyo mimi akili ya mapenzi haipo. At least kwa wiki tukutane mara moja. Sasa ukija na hela, haya yote maneno hamna tena.
Yanaisha.
Ukiweka mzigo pale, kibunda kimetulia pale fresh, nyekundu zinamelemeta, basi hapo hamna shida. Siku hiyo mume wangu utabusiwa vizuri.
Mambo mazuri.
Naona hata mimi nilipokuwa nikipitia changamoto kwenye ndoa yangu sijawahi kubusiwa, lakini siku moja nilikuja na pesa nyingi kidogo, nilipata busu, na nilishangaa nikasema imekuwaje leo? Lakini ni katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo ya pili nimezungumzia. Kwenye masuala ya masuala ya mikopo, wapo wanaume waliokuja ofisini kwamba mimi bwana, pale wamekuja watu wanataka kuchukua vitu, mimi mke wangu hajanijulisha. Iweje wanakuja kuchukua vitu, mimi mke wangu hajanijulisha kwamba anacheza michezo? Hii swala hii mimi sikubaliana. Sasa hali kama hiyo tunasema kina mama wanapocheza michezo yao ya upato kujitafutia riziki, hiyo hakuna shida. Mshirikishe mume wako, hata unapoenda kukopa kwenye mikopo, mshirikishe mume wako ili sasa linapotokea changamoto kama hiyo kwamba mmeteleza kwenye masuala ya kurejesha marejesho, basi mume anakuwa anajua kwamba sasa okay, ulinishirikisha, na hata hivyo wewe ukipata hiyo mikopo na mimi pia unanisupport, unanisaidia.
ajue,
Sasa wanawake wanakuwa hawashirikishi waume zao kwenye masuala ya kiuchumi.
Ya mikopo hayo.
Sasa hilo nalo pia tumejaribu kuzungumza na wahusika kuhakikisha kwamba wanawake tumewapa elimu kupitia makundi yao ya kina mama ili watazama kwamba washirikishe waume zao. Haya, walikuja pia wanaume baadhi wengine wakuja kuleta malalamiko yao kwamba hawapewi vyakula vinavyostahili. Inapelekea sasa hata nguvu za kiume kuto kuwepo kabisa kwa sababu ya vyakula. Tukasema kina mama hawa tukutane nao kwenye shughuli zao ili tuwape elimu kwamba mnatarajia kupata watoto, mnatarajia kwamba uwe na mwanaume rijali. Sasa kama utompa chakula kinachostahili, tunasema kuna vyakula ambavyo wanaume wanatakiwa kula vya kuongeza nguvu za kiume. Na nguvu za kiume haziji bila chakula bora cha vile ambavyo vinavyostahili kama mwanaume kuvitumia.
Ndio.
Kwa hiyo unasema unamlishaje mume wako marage kila siku? Anaacha pesa, wewe pesa unapeleka kwenye vikoba, unamlisha marage, umebadilishia sana dagaa ya chukuchuku. Alafu unatarajia kusema kwamba mwanaume awe na nguvu za kiume. Tunadhalilika huko mtaani wanaume, tunapata ripoti, kuna wanawake wengine hawana siri, wanawaambia shoga zake, mimi mwanaume wangu bana mwanaume suruali tu.
Ni kweli wanasema.
Sasa unaona tatizo hilo. Lakini tatizo je ni nini hasa? Lakini kumbe kwenye mifumo ya chakula tu. Kwa hiyo kumbe wakina mama mkibadilisha mifumo ya chakula mizuri, basi hata waume zenu watakuwa na nguvu za kiume na mtafurahia kwamba yeye ni rijali na Mwenyezi Mungu alimuumba kuwa rijali. Usimdhoofishe kwenye masuala ya chakula.
Chakula.
Kwa hiyo hizo changamoto pia tulizipokea. Na hatushindwi kusema kwamba hata wanawake walileta changamoto zao. Hao mabinti waliwahi kutueleza kwamba mimi nimeolewa na mume wangu, lakini mume wangu yeye amenipeleka kukaa kwa baba yake na mama yake. Sasa mimi nakuwa sina raha, sionjoi maisha, nahitaji kuenjoy na mpenzi wangu.
Ukweni.
Umetoka nje baba mkwe huyu, umetoka mama mkwe huyu. Kwa hiyo mueleze vijana wenu wanapofikia hatua ya kuoa basi wajiandae.
Mm.
Mimi nimeacha baba na mama, nimemfuata yeye. Yeye bado yupo kwa baba yake na mama yake, mimi si enjoy. Kwa hiyo mimi niseme na vijana kupitia Roho za Rohoni, mnapofikia hatua ya kuoa basi at least kidogo jiweze kujitenga kidogo wewe na mke wako, at least kama unaweza kupanga panga, lakini mama na baba wataendelea kubaki pale nyumbani, mtaenda kuwasalimia ili kunusuru ndoa, maana sasa ishakuwa tatizo, ndoa haziendi muda mrefu.
Mm. Mm. Sawa.
Na tulizungumza na wale ndugu zetu wale wanaopenda mteremko, tutazungumza hapa
Mm. Sawa. Huyu ni mwenyekiti wa shirika la wanaume wanaopitia changamoto.
na rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
Ehe. Na rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Umesikia tu kwa kuanzia tumelizungumzia hilo, lakini bado tuna muda wa kutosha mpaka itakapofika 7 kamili za usiku. Kwa hiyo kama wewe pia ni mwanaume ambaye unapitia changamoto, nadhani wakati wa wewe kushare, pengine ulikuwa hujui changamoto unayopitia unaweza kuishia wapi na msaada unaweza kuupataje. Wakati mwingine wanaume wenzetu ndio kama hivyo, mnaweka vitu rohoni kwa uoga, kwa kuhofia kwamba jamii ikijua kwamba mimi napitia hiki itanitafsiri vipi. So it's about time mtaweza kupata ufumbuzi vile vile, kwa sababu mwenyekiti na rais wenu yuko hapa. Alazaro 88.5 Clouds FM mpaka.